Wahenga walisema za mwizi ni 40. Leo Pasco Mwakioma na kuletea ripoti kutoka mkoani Mara ambapo kuna jamaa wawili wamekumbwa na mkasa. Hawa ni wezi wa mifugo katika kijiji cha Busegwe wilayani Butiama. Wamekumbwa na hali ya kula majani kama ng'ombe mara baada ya wanakijiji kushirikiana na familia iliyoibiwa ng'ombe kumwita mganga kutokea 254 nchini Kenya na kuifanya dawa hiyo, ambayo imeelezwa kuwa mara baada ya dawa hiyo kufanyika watu hao walirudi na kuanza kukata majani na kuyala kama wafanyavyo ng'ombe, kitendo ambacho wamekifanya wakiwa kwenye hali ya kutokujitambua huku wakishuhudiwa na umati wa wanakijiji. Kweli ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Hebu tuutazame mkasa mzima.
Wewe ni nani na kuhusiana na tukio hili unahusika vipi? Karibu.
Asante. Mimi naitwa
Ongeza sauti kidogo.
Adam Kiegenya Mugwe. Mimi ni kijana hapa Mkubwa. Na huyu ng'ombe alipotea siku ya
Ongeza sauti, yani samahani, tunaomba ongee kwa sauti ya juu tu.
huyu ng'ombe alipotea siku ya Alhamisi usiku kuamkia usiku wa Ijumaa. Sasa baada ya hapo tulikuwa tunafanya upelelezi ikashindikana. Tukijaribu kukaa na hawa watu, tunajaribu kuwahoji, haiwezekani, hawatoi jibu la kueleweka. Basi tukaona tutumie njia mbadala.
Na labda ni njia gani mbadala mmetumia?
Njia mbadala ni kama hii unavyoiona, dawa za kienyeji si zipo? Ndio tumetumia hizo.
Na labda mganga huyu mmemtoa wapi?
Kenya.
Tueleze tu, tulifanya hivi tu. Wewe eleza tu.
Kenya.
Ngoja kidogo, anza. Huyu mganga labda mmemtoa wapi?
Kenya.
Ongea tu, mganga ametoka wapi, ulikwenda kumchukua wapi na ukamleta?
Ni mama wa Kijaluo kutoka Kenya.
Naam.
Amekuja, ametengeneza dawa zake, ameshaondoka. Kwa mpaka dakika hii naongea naye anasema ameshafika Nairobi.
Na labda sasa hawa watu kutokana na hali walionayo, labda nini kifanyike ili kuweza kuwaondoa katika hali hii?
Yeye kwa jinsi alivyosema ni kwamba kula aliko sio kwamba hawaoni. Kula aliko anawaona. Kuna gharama alizozitaka. Ina maana zile gharama zikitolewa unampigia simu. Unaona? Anatumiwa hela yake, basi unamtajia majina matatu ya kila mtu kama umeshalipa, wanaamka wanaenda. Mradi tu mtaje ile majina matatu. Kwa kweli yeye mwenyewe anajua atakavyofanya, atawaita tu majina wataondoka.
Sawa. Utatueleza majina yako, tunaomba usogee pembeni kidogo.
Kwa jina naitwa Rashidi Webi Kibeo.
Wewe ni nani katika kijiji hichi?
Mimi ni mwenyekiti wa kijiji cha Busegwe.
Naam, hebu tueleze tukio hili limetokea kijijini kwako. Huko nyuma kuna matukio mengine ambayo yalitokea labda ya wizi na uhalifu, wizi wa ng'ombe.
Ili tukio sio kwamba la mara ya kwanza. Ili tukio la mara nyingi. Hii ni mara ya tatu kuibiwa ndani ya huu mwezi. Kwa hiyo kwamba kwa bahati nzuri naona mama amekuja kutuonyesha mfano ambao kila mwananchi atakiwa auone huu mfano. Kwa sababu huu wizi umekisiri hapa kijijini. Wa ng'ombe moja moja anapotea. Lakini kwa bahati nzuri naona tumeshaanza kufanikisha kwa sababu wapo wataalamu ambao wanafanya vitu kama hivyo vinaonekana. Sasa kwa bahati nzuri umeona hawa hapo ni wezi wa kutoka kijiji cha hapa hapa Busegwe, moja ni familia ya hapa hapa. Kwa hiyo sisi tunafurahi sana kukamata wezi kama hawa.
Unaweza ukawataja majina ni akina nani hao?
Kwa jina la kwanza anaitwa Pamba Nation. Alafu mwizi wa pili anaitwa Jaga Mugwe. Si ndio? Ni watu wakazi wa hapa hapa Busegwe. Na ni vijana hapa hapa Busegwe, wazaliwa hapa hapa Busegwe.
Hebu tuambie majina, tuambie majina yako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Nungu Mgwete Nungu.
Nungu Mgwete Nungu. Hebu tueleze juu ya hili mlolishuhudia kuhusiana na tukio hili.
Ni kwamba hili tukio lilitukia siku ya Alhamisi kuamkia Ijumaa wiki iliyopita. Baada ya tukio hili kutokea, tulijaribu kufuatilia ng'ombe, hatukuweza kumpata.
Hebu nyamazeni.
Fanya uchunguzi kila namna, ikashindikana. Iliposhindikana, basi tukaona hakuna njia nyingine Sasa tutumie njia mbadala, kwa sababu hao wezi wamekuwa kero sana hapo kijijini. Ndio tukatafuta utaratibu, tukampata huyo mama Mkenya, tukampigia simu. Huyo mama amewasili hapa mapema kama saa 6 kasoro, akatengeneza mambo yake, na baadaye wezi wetu wakajitokeza kama mnavyoona.
Sawa.
Jina naitwa Fredrick Hafik Sute, ni mwenyeji wa hapa Busegwe. Kwa haya matukio kwa kweli sisi wanakijiji tumefarijika sana kuona hili tukio leo hao watu wamebainika. Ndani ya miezi mfululizo wanachukua mji huu, wanatoka, wanachukua huu, wanatoka, wanachukua, wanatoka. Sasa kuwabaini walikuwa kina nani? Watu wajui. Walikuwa hawajabainika. Lakini kwa bahati nzuri, kwa jitihada ya hili tukio la mwisho, tunawashukuru sana wahusika wa huu mji kufanya jitihada na kuweza kuwabaini watu wanaweza kusumbua. Kwa maana hiyo, hata wale waliokuwa wanachukua siku za nyuma kwa miji mingine, yawezekana hao wanaweza kusaidia kuwa walikuwa ni akina nani, vile vile tukaweza kuelewa ni akina nani, na kama ni kutoka vijiji jirani pia tuweze kuwaelewa. Ndio.
Majina na kwako, tukio kama hili unalionaje? Maana ni tukio la kwanza katika kijiji hichi.
Mimi kwa jina naitwa Julius Nyamandegere, ni mkazi wa hapa kijijini. Hili tukio lilikuwa ni kero, ingawa wamebainika wawili. Kwa wale ambao hawajabainika, nafikiri itakuwa ni fundisho kwao, kwani na wao watakuwa wameumbuka, wataumbuka baadaye. Hawa mpaka sasa hivi hapa kijijini watu walikuwa hawalali. Yaani na maana kwamba ukishasikia hata angalau hata kunguru akipita au bundi akitoa kwenye nyumba, unajua kwamba huyo ni mwizi. Inabidi uanze kuhangaika kutoka na rungu na mapanga. Lakini leo Mungu amesaidia, huyu amekuja kuwaonyeshea kuwa uwezo wa mbadala upo. Kwa hiyo kutokana na hili, mimi nafikiria kwamba hata kwa kuwa kwanza wamekuja wenyewe kwa kufuatwa. Huyu mama baada ya kuwa ametengeneza hayo mambo, wametoka kwenye shughuli zao wenyewe wakajileta hapa. Hakuna mtu aliyemfuata mtu. Kwa hiyo kutokana na hali hii imeonekana kwamba kuwa kumbe mpaka sasa hivi haya masuala ya kienyeji hata sisi tuyathamini, tujue kwamba bado utakuwa ni msaada. Kwa hiyo kwangu
Tukio ya hivyo rekodi basi.
Ngoja bwana, tulia tu, tulia, usiwe na haraka, tuambie majina yako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Jumanne Thomas Nyamwanga, nyumbani ni Musoma mjini, ni fundi electronics.
Sawa, tuambie.
Ila nakumbuka hilo tukio, kuna kipindi tena lilitokeaga Mwibagi. Huyo mama yuko sehemu moja inaitwa Eldoret Kenya. Sawa, ni Mjaruo na mimi namfahamu sana. Unaona, kuna kitendo ambacho tena kiliweza kutokea, ambaye akaja kujikuta yule ambaye unasikia ni kijana wa pale akawa ameiba ng'ombe. Unaona, wakaja wakakamata kijana wa pale pamoja na mkulima wa pale. Unaona, na ndilo ni kama haya yanayokuja kutokea leo, nimelikuta tena kama huku Busegwe.
Naomba Dominico Zera Segere. Mimi napenda kusema hilo tukio kwa hapa Busegwe ilikuwa shida, shida kabisa, watu ni wezi. Unaona, kama mimi huyu ni ndugu yangu, lakini katika hili tendo alilofanya limetushangaza sana sisi wanadamu. Umesikiliza? Kwa sababu unavyoangalia ni mtu ambaye sisi hatuamini kuwa ametegemea kufanya hiki kitendo. Ina maana hata kwetu sisi atakuja kuiba. Mama kama huyu mtengeneza dawa alivyosema, kinachotakiwa wapige ni gharama zake, waweze kujua nini kilichofanya hadi amefanya hivi. Unaona kwa nini ameweza kufanya hivi? Ni mtu anayeheshimika hapa Busegwe kama pamba huyu. Ni mbaya mno, hatuamini kuwa amefanya hivyo. Hata sisi ndugu tunasikia vibaya, kwa nini kafanya hivi? Inatakiwa kama ni faini apigwe faini, mwenyewe aone atafanya nini. Asante.
Majina naitwa Grace Jonathan.
Subiri, subiri.
Kwa majina naitwa Grace Jonathan. Huyu ng'ombe alipotea siku ya Alhamisi kuamkia Ijumaa. Tumelala, tumekuja kuamka ile saa 1, hatukubaini kama ng'ombe hayumo.
Lakini baadaye, baada ya kuwa mtoto ametoa wale ng'ombe, baadaye ndio tubaini yule ng'ombe hayumo. Kuja kuangalia tukakuta zizi limekatwa. Moja kwa moja tukajua kwamba tayari hii ng'ombe imeibiwa. Sasa baadaye kwa vile masaa yalikuwa imeshaenda, tukajua hapa hata kama wakipiga yowe hamna msaada. Kwa hiyo msaada mbadala ndio tuliotumia mpaka sasa hivi mnavyoona. Ila tumeambiwa kwamba ng'ombe yupo, wamemfungia, hajaliwa. Kwa hiyo hapa tulipo tunasubiria, maka ametuambia subirini na hata wenye ng'ombe wataleta.
Kwa hiyo hiyo dawa
Dawa
Ametengeneza mwenyewe, hatujatengeneza sisi.
ameitengeneza namna gani? Yaani dawa ambayo inafanya nini?
yaani imewafanyia dawa.
Hatuwezi kujua, maka alikuwa anatengeneza yeye mwenyewe, akaingia zizini akatengeneza mwenyewe anavyojua. Matokeo yake tukaanza kuona mmoja mmoja anakuja. Ila wale wenye ng'ombe wamedai wako mbali. Kwa hiyo hawa ni ambao wako hapa kijijini, ndio maana wamewahi.
Na hizo taarifa wamewapa hao wenyewe kwamba hizo ng'ombe zipo na au
Sasa jinsi yani kadri inavyoeleweka, ina maana yule ng'ombe alikuwa wamemfungia, walikuwa wanasubiria waje wamuuze tarehe 17.